This is Jacom 002. Mimi niko na shida. Mbadi ametoka hapa saa hii na Mbadi anatueleza hii finance bill yake haongezei mwananchi wa kawaida mzigo. Mbadi anasema ya kwamba finance bill yake ni safi, haongezei mwananchi wa kawaida mzigo. Niko na swali, Mr. Mbadi, umesema vizuri hawa malandlord kuna ushuru unawaongezea. Hiyo ushuru ataongezea kina nani? Rent ya Kenya hii itaenda juu. Kama ulikuwa unalipa rent 10,000, saa hii utaanza kulipa 12,000. Lakini Mbadi bado anaona hiyo aongezei mwananchi wa kawaida mzigo. Mbadi, tunalia kila siku, bei ya mafuta imepanda. Mnatuambia bei ya mafuta imepanda sababu kuna vita. Niko na swali. President William Ruto aliuzia shares za Kenya Pipeline nani? Aliuzia Museveni. How comes bei ya mafuta Kenya iko juu kuliko ya Uganda? Sababu Museveni alinunua hapa shares za Kenya Pipeline. We are telling you, Mbadi, kenye umetuambia ni null and void. Mimi siendi kuleta simu China. Anaongelelea watu wa biashara wenye wako na mamilioni, wenye wanaleta masimu na troli, wenye wanaleta simu wakibeba kwa gunia. Mbadi, tunasikia njaa Kenya hii, magoons ni wengi hata kuliko wenye wanafanya kazi. Kama unataka kuhakikisha watu walipe ushuru, anza na hao wa magoons wako Kenya. We cannot have an anarchy country where goons are taking over everything and then instead of kutuambia vile sisi wananchi wa kawaida tutapata pesa, unatuambia vile utatukamua. Null and void. Wadagi, wadagi, one term.